Ndio nimekuja nikapata majibu baada ya kutafakari, na bado naendelea kutafakari, bado naendelea kutafakari. Na nataka nizungumze, hakuna watu wazuri duniani kama wanaume. Na niseme tu wazi, hakuna mwanamke anaweza akasurvive kwenye dunia bila mwanaume. Nataka nizungumze tena ni kibibilia. Tuache upumbavu. Biblia inasema mwanamke mpumbavu anajenga nyumba, mwanamke mpumbavu anaibomoa. Mwanamke ni mjenzi. Kwa hiyo ndoa nyingi, familia nyingi, haijalishi ni vipi, mimi nataka kuja kwenye Bible. Kwa sababu unapoingia kwenye ndoa, nazungumza na zile ndoa ambazo zilienda kwenye kanisani, wakaenda wakasema Mungu karibu kwenye ndoa yetu, uhusike, bariki hii ndoa. Nazungumza na hao. Una uwezo wa kusimama na Methali 14 unapoingia kwenye ndoa kwamba Mungu nipe hekima namna ya kuijenga nyumba na kuijenga ndoa na sio kuibomoa. Wanaume, ndio maana Mungu alianza na mfumo dume. Halafu niseme na wanawake, sikiliza nikwambie, wanawake, heshimu mwanaume, heshimu wanaume. Mimi hata okay, tusije kibibilia, nakuja kawaida kabisa. Mimi mama yangu, namshukuru Yesu kwa ajili ya mama yangu. Na ninachojua mamangu alianza kunifundisha. Niliolewa nikiwa na miaka 18. Mimi nafunga ndoa na huyu na G na miaka 18. Mpaka mchungaji akawa anajiuliza maswali. Hizo picha si ziko kwenye nani yangu? Sielewi hili wala lile. Lakini kuna milima na mabonde tumevuka. Ila mimi ninachojua mamangu alinifundishaga sema, mtoto wangu, heshimu mume wako. Heshimu mume wako. Mimi namkumbuka mamangu ninakuwa. Mimi ni mdogo sana kwenye familia yetu, ni kati ya watoto 8. Mimi ndo nimezaliwa mwishoni huko. Mama yangu ninakuwa nikiwa mdogo, nakumbuka baba alikuwa anambutua. Baba alikuwa anampiga. Lakini mamangu alijifunzaga kustahimili. Kuna majira yale ya kuscratchiana. Na niseme hivi, mwanaume ameumbiwa roho nzuri sana, ndio maana Mungu alimwamini mwanaume. Biblia ina mfumo dume, ndio maana aliongea na kina Ibrahim na kina Isaka na kina Yakobo. Mwanamke wa kwanza Adamu alivyoletewa tu Hawa, Hawa tayari akamsujudia shetani mwanamke. Ndio maana leo ndoa nyingi zinazovunjika ni wanawake. Wanawake turudi kwenye misingi. Heshimu wanaume, heshimu afu mwanaume yeyote tu. Sio lazima mume wako pale nyumbani kama una, lakini heshimu mume wako, heshimu ndoa yako. Halafu msivunje ndoa.